Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ulinzi wa Urusi. Zaidi ya wanajeshi 500 wa Ukraine waliangamizwa ndani ya siku moja na ghala la makombora ya HIMARS kuharibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kuwaondoa wanajeshi zaidi ya 500 wa Ukraine kwenye shoka mbalimbali katika muda wa saa 24 zilizopita na uharibifu wa ghala katika eneo la Nikolaev lililokuwa na makombora ya vizindua vya HIMARS. Jeshi la Ulinzi la Urusi lilisema katika taarifa yake kwamba mgomo wa hali ya juu uliotekelezwa na jeshi la wanahewa la Urusi katika mkoa wa Nikolaev ulisababisha uharibifu wa ghala la risasi la Brigade ya 61 ya Infantry Brigade ambayo ilikuwa na zaidi ya makombora 200 ya Amerika, vizindua vya HIMARS pamoja na vizindua vya Uragan. Yafuatayo ni muhtasari wa ripoti ya kila siku ya ulinzi wa Urusi. Kwenye muhimili wa Nikolaev, Kryvyi Rog Kusini, hasara za vikosi vya Kiukraine zilifikia zaidi ya askari 200, mizinga 300 na magari 41 ya kivita. Kwenye muhimili wa Kupiansk kaskazini mashariki, mashambulizi yote ya adui yalirudishwa nyuma, ambao walipoteza huko zaidi ya askari 50, mizinga na magari 9 ya kivita. Katika eneo la Kharkov, vikosi vya Urusi viliwaua takriban wanajeshi 60 wa Ukraine, vifaru viwili na magari matatu ya kivita. Katika Jamhuri ya Lugansk, vikundi vinne vya hujuma na upelelezi vya Ukraine viligunduliwa na kuondolewa, wakiwemo wanamgambo 17. Mashambulizi yote ya adui kwenye muhimili wa Lugansk yalirudishwa nyuma na zaidi ya askari 120 wa Kiukraine, mizinga mitatu na magari 7 ya kivita yaliondolewa. Mashambulizi yote yalizinduliwa kwenye muhimili wa Zaporizhzhia, ambapo wanajeshi wapatao 100 wa Ukraine waliuawa na vifaru viwili na magari matano ya kivita yaliharibiwa. Sehemu za kupelekwa kwa muda za vitengo vya mamluki wa kigeni, jeshi la kigeni na kikosi maalum cha PAS kilipigwa na shambulio la anga katika mkoa wa Zaporizhzhia. Uharibifu wa rada mbili za Kimarekani za kuzuia betri AN-ANTPQ-37 huko Donetsk. Kudunguliwa kwa ndege ya Kiukraine ya Su-24 katika mkoa wa Nikolaev na helikopta shambulio la Mi-24 katika mkoa wa Kherson pamoja na droni 6 pamoja na Bayraktar TB2 katika maeneo tofauti. Kwa jumla ndege 317, helikopta 159, ndege zisizo na rubani 2182, mifumo 379 ya kombora la ndege, mizinga 5570 na magari mengine ya kivita, virutubishi vya roketi 866, vipande 3460 vya silaha na chokaa na 6431 tangu magari maalum ya kijeshi yameharibiwa na 6431. Haya ni magari maalum ya kijeshi nayo pia yameharibiwa katika operesheni maalum. Kipigo ambacho vyombo vya habari vinakiri kuwa ni kikubwa zaidi toka kuanza kwa operesheni ya kijeshi nchini Ukraine ni kipigo cha hivi karibuni. Mkoa wa Lviv ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Ternopil ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Dnipro ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Zhytomyr ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Kiev ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Poltava ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Kharkiv ulishambuliwa kwa makombora. Mkoa wa Mykolaiv ulishambuliwa kwa kombora. Mkoa wa Khmelnytskyi ulishambuliwa kwa kombora. Haya ndiyo mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine. Shukran kwa World of Great Stories, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.